Nina shukrani mbele za Mungu kuwa tena mbele zako rafiki, na nina message nzuri sana ambayo nataka niseme na wewe kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vibaki siri ya kwako tu, na vibaki siri kati yako na Mungu, na vikienda zaidi ni siri kati yako na Mungu na mtumishi wa Mungu. Tena mtumishi wa Mungu wa kweli, sio kila mtumishi, sababu matapeli pia ni wengi. Biblia inasema kwamba siku za mwisho manabii wa uongo watakuwa wengi. Kwa hiyo unaona kwamba mambo mengine hadi utakufa utaenda kaburini yanatakiwa yabaki moyoni mwako, sio ya kuongea kwa kila mtu. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili mstari wa 20, mlango wa 20 na mstari wa 20 kwamba ukisoma hapo B yake inasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wa Mungu, yani watumishi wa Mungu mtafanikiwa. Yani kuna siri zingine, ndio hiyo ilitokea hata wakati Daudi anapakwa mafuta kuwa mfalme. Samueli wakati anafika kwenye nyumba ya Yese, anaambia Yese, leta watoto wako wote. Na Yese akaleta wote ambao yeye aliamini kwamba kati ya wale ndio kutatoka mfalme. Lakini Mungu alikuwa, yani nabii Samueli, Mungu alikuwa amemuonyesha kwamba kati ya wale hakukuwa hata mmoja. Aliyekuwa amechaguliwa alikuwa Daudi ambaye baba yake hakuona ufalme ndani yake, lakini mtumishi wa Mungu aliona. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kweli anaweza kaona vitu ambavyo wazazi wako hawavioni ndani yako. Kwa hiyo ndo mtu mmoja tu ambaye unaweza ukaambia mambo ambayo ni siri, sababu yeye anaweza kakuelekeza, anaweza kakuombea, anaweza kakuonyesha njia, ana macho ambayo ni ya zaidi ya wewe unavyoona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie siri ambazo zinatakiwa zibaki za kwako tu na Mungu na mtumishi wa Mungu. Siri ya kwanza ambayo hutakiwi kutoa nje, inatakiwa ibaki ya kwako, ni mipango yako na ndoto zako. Hutakiwi kuambia kila mtu mipango yako, hutakiwi kuambia kila mtu ndoto zako. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Ngoja tusome hapa kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa 5 inasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Unaona, sababu alisema ndoto yake. Na nikwambie, Yusufu hata kama ndugu zake wasingemtupa kwenye shimo, hata kama ndugu zake wasingemuuza, mpango wa Mungu ungetimia tu katika maisha yake. Yaani kwa njia nyingine yoyote Mungu angetimiza tu ndoto ya Yusufu ya kuwa waziri mkuu. Lakini ilikuja kuamsha chuki ndani ya ndugu zake sababu aliongea. Inawezekana aliongea kwenye mazingira ambayo sio sahihi, ile, yani ilikuwa kitu ambacho ilitakiwa ibaki siri ya maisha yake, lakini akaongea na ikamletea matatizo. Sikia, wakati unaongea siri zako na ndoto zako kwa watu, inaamsha aina tatu ya watu katika maisha yako. Aina ya kwanza, siri zako, maono yako ukiongelea kwa watu, inaamsha watu wasioamini ndoto zako au uweza wako. Kuna mtu ambaye haamini kwamba una uwezo fulani ndani yako. Yaani anakuonaga tu wa chini chini tu wa bure bure kwamba hauna uwezo wowote. Kwa hiyo wakati unamwambia siri zako, unamwambia mipango yako, yeye hakuamini. Nikwambie, anakuwa mtu ambaye atakuvunja moyo, anakuambia na mifano kwamba fulani alifeli, fulani alishindwa, wewe tu angalia kwanza familia yako. Atakuonyesha yani masababu ambazo kabisa na wewe mwenyewe utaelewa kwamba acha tu ile maono, ile ndoto uifute kabisa akilini mwako. Kwa hiyo ni vibaya kuambia watu wote siri zako, maono yako. Wale ambao hawaamini uwezo wako hawatakutia moyo. Na aina ya pili ambao kuambia watu ndoto zako inaamsha watu wenye wivu. Watu wenye wivu ni watu ambao anaona tu mbona kama huyu anaonekana kwamba atafanikiwa, anaona wivu. Na nikwambie, mtu mwenye wivu yuko tayari kwa chochote. Yuko tayari kuharibu, kufanya chochote, kuenda tu mahali pabaya ili haribu watoto wako, sababu umeshamuelezea kwamba nina maono ya kusomesha mtoto wangu kwenye nchi fulani, university fulani. Yeye wivu anaona tu, yani anafikiri kwamba wewe ukifanikiwa unachukua na mafanikio yake. Hajui kwamba Mungu anagawia kila mtu ya kwake. Kwa hiyo wakati unaongea ongea unaamsha wivu. Kuwa na siri, kuwa na siri. Acha matokeo yaongee kwa nafasi yako. Wewe usiongee, lakini vitendo viongee.
Usiamshe watu wenye wivu, utakuja kula sumu, unaumwa, mwili unakuwa mdhaifu na ndoto zisitimie sababu ya kuongea. Mungu akusaidie. Na aina ya tatu ambayo watu yani kuongea maono yako inaamsha watu, wauaji wa ndoto. Hawa ndugu zake Yusufu waliamka. Biblia inasema siku ile wakasema waambi tumuue tuone kama ndoto zake zitatimia. Yaani walitaka kuua ndoto za Yusufu. Nikwambie kuna watu wamezikwa, wamefariki, hawakutimiza ndoto zao sababu waliongea mipango yao, waliongea maono yao kabla ya wakati wa kuongea, ikawafanya wauaji wa ndoto wakainuka na wakawaua. Usikubali kufa. Mungu anakuweka kwa ajili ya vitu vingi. Ndoto yako hiyo baki nayo, baki nayo ndani yako, pambana hadi itimie, yenyewe iongee. Usije ukawaamsha wauaji wa ndoto. Wewe fanya vitu tu, vyenyewe vitaongea kwa nafasi yako. Mungu akusaidie sana. Hiyo ni siri ya kwanza, kwamba tunza maono yako na ndoto zako, sio za kuongea. Zisikuletee maadui, zisikuletee wenye wivu, wauaji wa ndoto, na zisikuletee watu wasioamini ukubwa au uwezo ulio ndani yako. Siri ya pili ambayo unatakiwa kuwa nayo ni siri ya matendo mema. Watu wamekuwa na tabia mbaya siku hizi. Yaani utaona na wachungaji kabisa, wachungaji, manabii, mabishop. Yaani unasaidia wajane, unasaidia yatima, unawapa tu kama ni mchele na unga na mafuta, una nini. Utaona mtu amepanga watu kanisani hivi, umewapanga, unawapanga pale, kila mtu na kifurushi ya mzigo na mzigo, unapiga mapicha mapicha, unaposti kwenye mitandao, unaweka kwenye TV kwamba ulipana msaada. Hiyo ni tabia mbaya, watumishi wa Mungu, acheni hizo. Biblia inasema kwenye Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 3 kwamba mkono wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto hautakiwi kujua. Yaani sadaka ni siri, ukisaidia mtu ni siri. Acha yule mtu aliyesaidiwa aongee, sio wewe kuweka picha kwenye mitandao kwamba ulisaidia, ulitoa misaada. Hiyo sio msaada. Hapo sasa unakuwa unadharaulisha kwanza ule mtu, haumuheshimishi. Kila mtu atajua tu kwamba fulani ndo amefanya hivyo. Wewe hutakiwi kuongea. Acha yule aliyepokea msaada yeye ndo aongee, ashuhudie kwamba fulani alinisaidia, fulani alinitendea mema. Yaani matendo yako yaongee, sio wewe kuongelesha matendo yako. Unadharaulisha watu, wa mama wa watu, na wawekaweka kwenye mitandao kuone wewe kwamba ulitoa msaada. Hiyo sio msaada. Huu hapo unajipromote kwamba wewe ndo unapanaga. Yaani hao watu wa kutoatoa masadaka, mnasaidia watu misaada kwenye manini, alafu mnaweka kwenye mitandao. Hiyo sio sadaka. Hiyo sio sadaka. Inatakiwa iwe siri. Toa. Mkono wa kutoa, yani mkono wa kushoto, wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto ubaki usijue. Sasa wewe umejulisha, umeweka na mitandaoni. Oh, acha hiyo ibaki siri yako. Na Mungu anabariki mwenye kutoa, atakubariki tu, hata kama haukutangaza, Mungu atakubariki tu. Mungu akusaidie sana uweze kutunza siri ya matendo mema unayofanyia watu. Siri ya tatu natakiwa kutunza ni maisha yako ya familia. Familia yako, familia inasema iko sacred, ni kitu, yani ni jamii ambayo ni takatifu. Mambo ya familia yako huwezi kuiongea ongea sehemu zote. Unafika karibu na marafiki zako, unaanza kuongea mambo ya ndugu zako, mambo ya wazazi wako. Yani familia yako unaiweka tu, unaiexpose tu hivi, unaiweka tu sokoni hivi, unaongea madhaifu ya familia yako ovyo ovyo. Wewe ni mtu wa namna gani? Haujitambui. Yani hujui kwamba madhaifu ya ndugu zako ni madhaifu yako. Wewe ndo unatakiwa kuyabeba, kuyatunza, hata kama ni ya kweli ndugu yako alifanya kitu fulani cha kweli kibaya, wewe hutakiwi kumweka hivi hadharani, kumweka, kumexpose. Ndio maana Wafaransa wanasema kwamba le linge sale se lave en famille, yani kwamba ile nguo chafu, yani ile chafu ya ndani, yani ambayo umefanyia choo mle ndani, ikiwa kwenye familia mnaiosha na akitoka nje anakuwa msafi. Hiyo ndo lileta laana katika Israeli. Yusufu hakuwafanya kitu, aliongea tu ndoto yake, wakamuuza, wakamtupa kwenye shimo, ikaleta laana, ikaleta njaa mpaka wakaenda kwenye utumwa. Sababu gani? Walimuuza ndugu yao. Ndugu yenu mnamuweka hivi sokoni, mnaleta laana kwenye nchi, mnaleta laana kwenye familia zenu.
Tunza siri za familia, itakusaidia sana. Familia yako hakuna, unaweza ukachagua mtu yoyote duniani, unaweza ukachagua mke, ukachagua rafiki, ukachagua jirani, lakini ndugu huwezi kumchagua mtu ambaye mmenyonya naye ziwa moja. Sio mtu wa kumuexpose hivi, ni mtu wa kumtunza madhaifu yake, kumsaidia, kumsapoti. Bwana asifiwe. Siri ya kutunza familia. Siri ya nne ya kutunza ni kwamba ni mambo ya madhaifu yako. Madhaifu yako. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 10, anasema nijapokuwa dhaifu ndipo nina nguvu. Sikia nikwambie, adui yako anatumiaga tu madhaifu yako kukuangusha chini. Yaani shetani atatumia madhaifu yako kukujaribu. Shetani alijaribu Yesu, alijua kwamba Yesu sababu amekuwa kwenye mafungo ya siku 40, ana njaa, anachoka, akajua kwamba yani kuna udhaifu wa njaa pale, akataka kumjaribu pale kwenye njaa kwamba geuza jiwe kuwa mkate. Bahati nzuri Yesu ni Mungu, yani asinge, na alikuwa na neno, wewe hauna neno, alafu madhaifu yako unakuwa unaiweka weka. Mimi yani madhaifu yangu tu ni pombe tu. Watakupa pombe, utakunywa, utalewa, watakutapeli. Madhaifu yangu yani mimi tu ni hasira tu, yani mimi nakasirikaga haraka haraka. Yani mtu ambaye anakutafuta ufanye kitu kibaya atakuchokoza ili ukasirike, ufanye kitendo kibaya na wewe uonekane kwamba haufai. Kwa hiyo madhaifu yako sio ya kuongea kwa kila mtu. Enda mbele za Mungu nyumbani mwako, piga magoti, sema Mungu, mimi ni mdhaifu, nashindwa hiki, nashindwa kuacha hiki, nashindwa kuacha hiki, nisaidie. Nikwambie, Roho Mtakatifu atakuwezesha. Enda kwa mtumishi wa Mungu, eleza, ongea naye madhaifu yako, atakusaidia, atakuonyesha namna gani unaweza kutoka kwenye yale madhaifu. Mungu akusaidie. Yani madhaifu yako sio ya kuongea. Kila mtu ana ya kwake. Sasa ule unaenda kumwelezea ya kwako, naye ana ya kuzidi ya kwako, atakusaidia kitu gani? Mungu akuwezeshe, jua kutunza siri ya madhaifu yako. Siri ya tano ambayo unatakiwa kutunza ni mambo ya watu wengine wanaokuamini. Mtu anakuamini, anakuambia siri zake, anakuomba ushauri, wewe unamuweka hivi nje. Mtu anakuambia jamani, nina shida hivi kwenye nyumba yangu, mume wangu hivi hivi hivi, anakuelezea wewe, anahitaji msaada wako. Wewe sasa unatoka pale unaenda kueleza mambo yake, anakuambia ibaki siri hii, siku imekuwa siku, yani hii nakuambia siri tu, wewe ndo nakuambia, na wewe umesikia, unaenda kuambia mwenzako, na wewe ibaki siri, fulani aliniambia hivi kwamba yeye ndo alifanya hivi hivi, na ule naye anaenda kuambia mwingine ibaki siri. Sasa siri tena umeenda kuambia mtu kwamba ibaki siri, ndio utaona dunia nzima imejua siri za watu, wakati mtu alikuambia kwa kukuamini. Ngoja niseme tena na watumishi wa Mungu, mara nyingi tunaletewa shida. Mimi naletewa shida za watu wengi, watu wananiambia, yani hata ya mauaji, mtu aliua, alifanya hiki, anakuja kueleza na anakuja kuungama ili asaidiwe, ahesabiwe haki. Lakini utaona watumishi wa Mungu, yani mifano yako kwenye madhabahu ukiwa unahubiri, unaendaga kueleza siri ambazo walikuambia. Mtu alikuelezea matatizo yake, wewe unaenda ndio mifano yako ya kutolea sasa kanisani kwenye mahubiri. Mtu fulani alikuwa na mapepo, mtu fulani alikuwa na shida, akasaidiwa. Hiyo sio, yani hapo sio utumishi. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kweli, unatakiwa uwe mtu wa kutunza siri. Ndio maana unaitwa mchungaji kondoo. Kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana matatizo yake. Wa kuwachukulia hizo siri ni wewe mtumishi wa Mungu, sio tena wa kuwaweka hivi sokoni, unawa expose, yani unaenda kueleza mifano yako fulani, unaona ule pale, huyo pale alikuwa anakojoa kitandani, nilimwombea amepona. Wewe acha hizo tabia, mtumishi wa Mungu. Tunza siri ya watu wanaokuamini. Mtu amekuja kwako anakuamini, na wewe aminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya sita ambayo unatakiwa kutunza ni maisha yako na mahusiano yako. Mahusiano, relationship yako sio ya kuambia kila mtu. Wewe dada tu, kuna kaka amekusalimia leo amekwambia I love you. Hey, yani mabesti zako wote watajua kwamba uliambiwa I love you. Yani haujafikia hata wapi, hajakuambia hata neno la pili, hajakupromise chochote, amekwambia tu nakupenda. Wewe mara moja umeelezea rafiki zako wote, watakuja kukupindua, watakupindua hapo, utashtuka kesho yuko na rafiki yako. Sababu gani? Ulishindwa kutunza siri yako. Yani sio kila mahusiano yani kuna hatua fulani hivi ambayo unatakiwa ufikie ndio watu waone tu, Fulani ulikuwa unatembea kumbe unachumbiana na fulani, mnaonana tu huku njiani, watu wasijue hata kama kuna kitu kati yenu, lakini kumbe mnatunza vitu fulani. Mambo yako, yani mchumba wako mtu usieleze. Nyie wadada mnapendaga nisindikize, twende kwa rafiki yangu, twende kwa boyfriend wangu. Mnaenda huko, yeye atafika huko anaona vitu vizuri, anatamani, alafu mkitoka yeye anarudia huko, anaenda kumuelezea huyo boyfriend wako, anamuelezea madhaifu yako. Unashtuka tu kesho boyfriend wako yuko na huyo best wako. Nani ameweka, nani ameharibu? Ni wewe mwenyewe kutokujua siri, kutunza siri. Tunzaga mambo, yani sehemu zingine nenda peke yako, enda peke yako, usikubali mtu akusindikize. Oh, nakuuliza ushauri, huyu mwanaume ananipenda, ni mkubali au nikatae? Wewe naye anahitaji huyo huyo, onda kumuomba ushauri wa nini? I say, watu tuna matatizo huku duniani. Mungu atusaidie jamani, tujue kutunza siri, sababu zinatuharibia maisha. Unaeleza vitu ambavyo havitakiwi kuongelewa, inakuharibia na yani second chance. Mungu akusaidie tu, ajenda ya Mungu ikusaidie kabisa mara hii. Na kitu cha mwisho ambacho unatakiwa utunze kama siri ni kipato chako. Kipato chako wewe, kila mtu anajua mshahara wako. Yaani nimekwambia ukiamini watumishi wa Mungu utafanikiwa. Sababu mtumishi wa Mungu unamleteaga fungu la 10. Ina maana ukipata 100 ukamletea 10, automatic atajua kwamba ni 10, ni 100 ulipata. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye atakuombea ili upate tena zaidi. Lakini wewe marafiki zako wote wanajua mshahara wako, wanajua kipato chako. Ndio maana wanakuleteaga matatizo yote, sababu wanajua kwamba fulani anapataga mshahara fulani. Kwa hiyo tumletee tu shida zetu, yeye ana pesa, ana pesa. Na kuna vitu vingine unajiletea matatizo. Wewe wakati umejibana, unaanza mpango fulani wa kujenga nyumba, umejua tu namna ya kujipanga kimaisha, kibudget, unaanza kujenga. Watu wanajua mshahara wako, wanaanza kukufanyia hesabu. Ah, huyu anajenga nyumba ya hivi na mshahara, ananunua kitu fulani na tunajua mshahara wake, tunajua kipato chake. Yani utashindwa kupanuka. Sababu gani? Umeeleza maisha yako, umeeleza kipato chako, na watu wanakufanyia mahesabu. Yani ukifanya zaidi ya wanavyokujua wewe, inakuletea vita. Watu wanakuletea matumizi mengine, mahitaji mengine ya kukukomesha. Yaani mnaenda na mtu ambaye inatakiwa yeye ndo alipe kwa mfano bili, lakini sasa sababu anajua kwamba wewe unapata, anakuambia wewe ulipata mshahara juzi, ulipata dola kadhaa, lipa. Yaani wanakutumia sababu wewe unaongea kipato chako kwa kila mtu, kila familia yako yote inajua mshahara wako. Kwa hiyo wanakupigiaga mahesabu. Tunza. Mungu anakubariki ili utunze vitu ambavyo amekupatia. Mungu anakubariki ili uwe baraka, sio uwe unakwazika. Watu wanakuletea mahitaji saa zote unakwazika, lakini usisahau kwamba wewe mwenyewe umejiweka hadharani hivyo. Nataka Mungu akusaidie. Na wewe inawezekana wewe mdomo wako unakuwaga waziwazi saa zote. Nataka ujiombee mwenyewe hapo kwamba Mungu niwezeshe, kwamba niweze kuwa mtu wa siri. Nisaidie vitu ambavyo sitakiwi kuviongea kwa mtu yoyote, basi nisaidie niweze kuvitunza vibaki vya kwangu tu. Mungu yuko atakusaidia. Katika mwaka huu unaenda kuanza, yani vitu nakufundisha ili mambo ambayo yote umefeli huku nyuma, huu mwaka unaenda kuanza katika ajenda ya Mungu. Anataka kufanikishe, lakini anataka kwanza uwe mtu wa siri, sababu vitu ambavyo atakufanikisha, vitu ambavyo Mungu atakupa ni vitu ambavyo watu wengine hawana. Kwa hiyo ukiwa unaviongeaongea itasababisha matatizo, wale watu watakushambulia. Kwa hiyo Mungu anataka waadui zako wafunge kinywa, wakuone kama vile haupo, wakuone kama vile umeshapotea, wakuone kama vile unateseka wakati unaenjoy maisha yako. Acha niombe pamoja na wewe. Baba Mungu wa mbingu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambao umemfundisha kuhusu siri. Ninamwombea Bwana umsaidie aweze kutunza siri, ili Bwana maneno yake yasije akamweka kwenye hatari, asije akafariki kabla ya muda wake, kabla ya kutimiza ndoto zake. Ninaomba Bwana kwa ajili ya ulimi wake, sababu kwenye ulimi umeweka uwezo wa uzima na mauti, na mara nyingi tunakufa tu kwa maneno yetu. Mungu, ninakemea hiyo pepo ya mauti ambayo inaingia kwenye maisha ya watoto wako kwa ajili ya kuongea mambo Yasiyotakiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hekima yako ambayo Bwana inaweza kumpatia mtu maarifa ya kujua neno la kusema na wapi kwa kulisemea, acha hiyo hekima iwe sehemu ya huyu ndugu ambaye amesikia neno lako. Asante Mungu, maana wewe ni mwema. Asante maana utamwezesha Roho Mtakatifu, utaweka ile roho ya kujizuia, sababu kujizuia ni tunda la Roho. Acha hilo tunda liwe katikati ya huyu ndugu kwa jina la Yesu Kristo. Heshima ni yako, kwa jina la Yesu Kristo nimekuinua, amen. Mungu akubariki. Utufuatilie kwenye YouTube, Facebook na Instagram. Jina ni Bienve Ministries Online. Usikose kabisa kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu. Unataka kuungana na sisi katika maombi haya live kila siku saa 2 za usiku saa za East Africa. Tunakuwa live kwenye WhatsApp kwa maombi, maombezi na neno la Mungu. Tuma tu message yako kwa +255687925538. Acha Mungu akubariki.